Tukianza na juzuu tatu, mshindi wa tatu anaitwa Ummu Kulthum Ramadhan Omar aliyepata alama 96.66.
Zawadi ya mshindi wa tatu ni kama ilivyokuwa kwenye zawadi ya mshindi wa tatu wa vulana. Zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Mshindi wa pili ni Latifa Juma Kipeto aliyepata alama 98.66, anatokea Dar es Salaam.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 750,000. Takbir!
Allahu Akbar. Mshindi wa tatu anaitwa, mshindi wa kwanza samahani, juzuu tatu wasichana, Afnan Harith Nasor. Afnan Harith Nasor aliyepata jumla ya alama 98.83, anatokea mkoa wa Dar es Salaam.
Zawadi yake ni shilingi 1,000,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hawa ni washindi wa juzuu tatu wasichana. Nikushukuruni sana na nikushukuru sana Bi Mwanakombo Kipanga. Kadhalika nikuombe uweze kupishana na Bi Aisha Darusi pamoja na Bi Aisha Darusi pamoja na Bi Ridha. Nikuombeni mje juu kwa ajili ya kuwapa zawadi washindi wa at-tahqiq at-tashjia. Karibuni sana Bi Ridha Abeid pamoja na Aisha Darus. Karibuni sana jaji kiongozi.
Tahqiq tulikuwa na vijana wawili. Mshindi wa pili ni Latifa Muhammad Ashinda kutoka Unguja aliyepata alama 66.66.
Zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
At-tahqiq at-tashji', kundi maalum la waliohifadhi Qur'an kwa namba.
Mshindi wa kwanza anaitwa Asia Othman Juma kutoka Unguja aliyepata alama 98.16.
Naye zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hawa ni washindi maalum katika kundi maalum katika mashindano haya maalum ya 22 yanayoandaliwa na taasisi ya Aisha Surur Foundation. Na kushukuruni sana Ukhti Aisha Darus pamoja na Ukhti Ridha ama Biridha Abed, jaji kiongozi.
Washindi wa juzuu tano wasichana.
Nimuombe Bi Hasina Kungulilo, Bi Hasina Kungulilo uweze kuja huku kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi washindi wa juzuu tano. Washindi wa juzuu tano, Bi Hasina. Bi Hasina Kungulilo. Bi Hasina Kungulilo.
Pokea wale waheshimiwa ambao ndio wanagawa, kwa sababu yeye anashika alafu wao ndio wanawagawia. Yaani kama
Huyu ni mheshimiwa nani?
Sifahamu hawakupa ile karatasi wao
Nenda kamuulize, nenda kamuulize.
wamekuambia.
Juzuu tano wasichana, mshindi wa tatu anaitwa Mariam Abdallah Rashid anayetokea Dar es Salaam. Alama alizopata ni 98.16.
Mshindi wa tatu Sheikh Ali Asa, juzuu,
Mshindi wa tatu Mariam Abdallah Rashid, juzuu tano.
zawadi yake ni shilingi laki milioni 1. Afwan, zawadi yake ni shilingi milioni 1. Takbir, takbir. Mshindi wa pili,
Mshindi wa pili ni Rahma Rashid Suleiman kutoka Dar es Salaam, amepata alama 99.33.
zawadi yake mshindi wa pili ni shilingi 1,500,000. Takbir,
Allahu akbar, Allahu akbar.
takbir.
Mshindi wetu wa kwanza juzuu tano ni Rahma Abbas Lugobola anayetokea Mara, aliyepata jumla ya alama 99.33.
Kutoka Mara, mshindi wa kwanza juzuu 5, zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Hapa napo mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wastani wao wote ni 99.33. Kilichotokea ndiyo kile tulichokieleza mwanzo, lakini kwa uzuri wa bahati tulipoendelea kuangalia daraja au alama za kipengele cha hifdhi, wote wakatoka wamepata alama 360, kwa maana ya kwamba hakuna aliyefanya kosa katika sekta hiyo. Tukarudi kwenye kuangalia daraja za ilmi tajwid, tukakuta yule mshindi wa pili amepata 205 na mshindi wa kwanza amepata 206. Hivyo pointi moja katika ahkami tilawa ndiyo iliyoamua katika wasomaji hawa wawili, mmoja awe wa kwanza na mwingine awe wa pili.
Nikushukuru sana Jaji Kiongozi kwa maelezo hayo ya kiufundi. Tunaingia kundi la juzuu 10. Niwaombe waheshimiwa wake wa makamu wa rais mstaafu Dr. Gharib Bilal, Mheshimiwa Zakia Bilal pamoja na Asha Bilal kwa ajili ya zoezi hili la zawadi katika kundi la juzuu 10. Muweze kuambatana na Birahma Kismati. Birahma Kismati, tafadhali simamia zoezi hili pamoja na waheshimiwa kwa ajili ya kukabidhi zawadi katika kundi hili la juzuu 10. Nyinyi ni mama zetu ambao mnasimama mstari wa mbele kuhakikisha si mambo tu ya siasa na jamii, bali hata mambo ya Qur'ani mko mstari wa mbele. Jaji Kiongozi.
Mshindi wa tatu juzuu 10 anaitwa Kauthar Salum Abdallah. Kauthar Salim Abdallah amepata alama 97.83, anatokea mkoa wa Dar es Salaam.
Mshindi wa tatu juzuu 10, zawadi yake ni shilingi milioni 1. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Mshindi wa pili ni Samia Fadhili Shehevumo. Samia Fadhil Shehevumo ndiye mshindi wa pili, alama zake ni 98.33.
Mshindi wa pili juzuu 10, zawadi yake ni shilingi milioni 1,500,000. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Mshindi wa kwanza ni Rahma Omari Rajab. Rahma Omari Rajab aliyepata alama 98.83.
Mshindi wa kwanza juzuu 10 wasichana, zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Nikushukuruni sana viongozi wetu waheshimiwa Zakia Bilal pamoja na Asha Bilal na Bi Rahma Kismati, kazi kubwa mnaifanya na Mwenyezi Mungu awabariki. Jaji kiongozi, naomba tumuite yule mshindi alosahaulika wa tahqiq at-tashji' aweze kuja kupokea zawadi yake, na zawadi hii utamkabidhi wewe jaji kiongozi baada ya kumuita aweze kutasharraf na baraka zako, kisha tuingie kundi la juzuu 20. Takbir! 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 Baada ya kukabidhiwa zawadi yake hiyo, tunaingia kwenye kundi sasa la juzuu 20 wasichana. Nimwombe mke wa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Zainab Kombo, kwa ajili ya kuweza kukabidhi zawadi washindi wa juzuu 20, ukiwa unaambatana na Binuru Kakombe. Binuru Kakombe, na kuomba uungane na mheshimiwa kwa ajili ya zoezi hili la zawadi kundi la juzuu 20.
Mshindi wa tatu juzuu 20 wasichana anaitwa Shufaa Abdallah Kambi anayetokea Dar es Salaam, amepata jumla ya alama 97.16.
Mshindi wa tatu juzuu 20 zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir! Takbir!
Allahu akbar.
Jaji kiongozi.
Mshindi wa pili anaitwa Mariam Isa Nasor. Mariam Isa Nasoro ndiye mshindi wa pili juzuu 20, alama zake ni 98, anatokea Pemba.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi milioni 2,500,000. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mshindi wa kwanza anatokea mkoa wa Dar es Salaam, jina lake ni Aisha Suleiman Ali. Aisha Suleiman Ali amepata alama 98.33.
Zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 20 ni boda boda. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Naomba bodaboda isogezwe upande wa pili kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa, na nikuombe Mheshimiwa Zainab Kombo uweze kushuka chini pale kidogo, samahani kwa kusumbua, uweze kuikabidhi hiyo pikipiki kwa mshindi wetu wa kwanza juzuu 20 wasichana. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Jaji kiongozi, ujiandae na juzuu 30 wasichana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Zainab Kombo pamoja na Binuru Kakombe kwa zoezi hilo la ugawaji wa zawadi juzuu 20. Karibu jaji kiongozi.
Mashindano yetu ama fainali zetu zilizofanyika leo, juzuu 30 wasichana, mshindi wa tatu anaitwa Fatma Isa Omar anayetokea mkoa wa Dar es Salaam, amepata alama 97.75.
Juzuu 30, juzuu 30. Nimwombe mwakilishi wa Amana Bank upande wa kina mama aweze kuambatana na Mheshimiwa Mary Majaliwa, mke wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuweza kukabidhi zawadi za mshindi wa juzuu ama washindi wote wa juzuu 30 wasichana. Mshindi wa tatu juzuu 30, zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na tunaona mfano wa hundi ambayo anakwenda kukabidhiwa pale kutoka Amana Bank.
Mshindi wa pili juzuu 30 wasichana, jina lake ni Rabia Abdallah Qasim. Rabia Abdallah Qasim anayetokea Dar es Salaam, alama zake ni 98.75.
Mshindi wa pili juzuu 30, zawadi yake ni boda boda. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nikuombe
Unajua rent
Mheshimiwa Mary Majaliwa pamoja na mwakilishi wa Amana Bank
na hii ifanyie kazi. Ni rent
muweze kujongea chini kwa ajili ya kukabidhi zawadi za boda boda. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Na mshindi wa kwanza tutabakia hapo hapo chini, Mheshimiwa Mary Majaliwa na mwakilishi wa Amana Bank kwa ajili ya kukabidhi zawadi hapo hapo chini. Naam.
Mshindi wetu wa kwanza juzuu 30 kwa wasichana, jina lake ni Asma Rubea Saleh. Asma Rubea Saleh anayetokea Dar es Salaam, alama zake ni 99.25.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana, zawadi yake ni na sijasikia, zawadi yake ni toyo. Takbir! Takbir! Aisha Surur Foundation hawataki maskhara, na toyo lile atapiga nalo picha, lakini anakabidhiwa documents za toyo. Mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Baada ya zoezi hilo, ni kuombe sasa Mheshimiwa urudi katika nafasi yako. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jaji
endelea kutizama lile ambalo bali nampa waka maisha.
kiongozi, kuna kundi la tahqiq at-tashjia upande wa juzuu 3, Ndipo tunapoingia hivi sasa, na nimuombe Bijo Halemki, aweze kuja kwa ajili ya kukabidhi zawadi hizi ambazo na yeye pia na wenziwe wana zawadi zao wanaongezea kwa washiriki hawa wa at-tahqiq at-tashji'. Kwa ni kuombe Bijo Halemki na crew yako muweze kuja insha Allah kwa ajili ya zoezi hili la at-tahqiq at-tashji' tuliwaacha maalum muweze kumalizia hapa. Karibu sana jaji kiongozi.
Tahqiqi wasichana, kuna Latifa Muhammad Ashinda, tulisema huyo ndio mshindi wa pili. Alama zake tulisema ni 66.66.
Zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir. Takbir. Zitoke. Hizi ni za nyongeza eh? Sawa, wakabidhiwe, hamna shida. Sawa.
Asia Othman Juma.
Asia Othman Juma, zawadi za nyongeza. Zawadi za nyongeza.
Wavulana nao pia mama anawatunukia zawadi.